Na mtazamaji wa Cawabe Media, mbele yako ni mshabiki na mwanachama wa wekundu wa Msimbazi Simba, Shabani Mpila Pesa, ambao leo naenda kuzungumza naye mambo mbalimbali yanaendelea mara baada ya wekundu wa Msimbazi Simba kukosa ubingwa wa CAF Confederation. Kumeibuka vitu vingi sana. Kwanza Shabani, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kwema?
Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu anasaidia. Buheri wa afya kabisa, tuko kwenye maisha ya kila siku.
Mbona tabasamu limeondoka Shabani, sijakuzoea hivi.
Na tabasamu, nataka tabasamu nicheke over kama ndazimu. Mimi sio mwanadamu, mimi mtu mzima. Kwa hiyo umenikuta niko kwenye majukumu yangu mengine na wananijoje na moyo wangu na furaha. Sababu tumemaliza mechi ya finali, nimefurahi sana, na jana tumefika bandarini, nimefurahi sana. Kwa hiyo sauti yangu bado haijakaa sawa na mpaka sasa hivi nafurahi na nina furaha sana. Sema sauti yangu haiko sawa na mimi binadamu. So kama kila siku unakuwa ukiamka unakuwa mtu ambaye ako na nini. Lakini kwangu na furaha.
Shabani, tuanze na tukio lililofanyika jana usiku pale Kinondoni. Walikuwa wanaitwa Gahawa Day. Upande wa pili, mara baada ya nyie kukosa ubingwa, wenyewe wakaita kitafrija kidogo, wakajipongeza kwa kile ambacho walichokifanya Berkane. Huu utani sasa Shabani unaelekea kubaya.
Siwezi kumkataza mtu kufanya hiko kitu. Lakini kwenye ujinga nasema ule ni ujinga. Kwa sababu katika hali ya kawaida mtu ambaye kacheza fainali ya mashindano ambao na wewe ulikuwepo ukaishia makundi, mwenzio kacheza fainali afu unaandaa sherehe ya kumcheka, basi wewe unaongoza ile sherehe na wale wote walokufuata wote wajinga. Kwa sababu mashindano haya kulikuwa na vilabu vinne vilikuwa vinacheza: Simba, Mwiko Nyuma, Azam pamoja na Coast.
Yeah. Coastal. Yeah.
Wote wametolewa, wengine wametolewa kwenye hatua za mwanzo.
Yeah.
Simba tumecheza fainali, hao Mwiko Nyuma wametolewa kwenye makundi, tena wameshindwa kuqualify, yani kufuzu kwenda hatua ya robo fainali wakiwa nyumbani, wanahitaji wapate goli hilo moja.
Goli moja.
Sisi tumepita hatua zote, tumecheza fainali, yani mwisho wa mashindano tumecheza, tumeweza kuchukua dola za CAF toka mashindano yanaisha mpaka fainali.
Yeah.
Wao wameshiriki mashindano, wameenda kuishia makundi. Halafu aliyoishia fainali unamwandalia sherehe, unavaa msuli ambao wewe sio asili yako, unakatakata viuno mtoto wa kiume, unacheza cheza over kwa kukata viuno kwa kivazi ambacho sio wewe, sio asili yako. Ule ni ushamba.
Sio wanasema wenyewe ni mashabiki wa Berkane.
Ule ni ushamba. Ule ni ushamba. Mimi nikwambie tu ukweli. Yaani ule ni ushamba uliopitiliza. Lakini sisi hatuwakatazi kufanya. Kwa sababu kuna watu wanaishi kwa sababu ya kuwafaisha watu, watu wao ambao wanaweka mjini hata wafanye. Lakini sisi Simba tunajipongeza na tumefurahi kwa matokeo tuliyopata. Hata kama kuna vitu vimefanyika, lakini mwisho wa siku muamuzi wa mchezo ndio mtu wa mwisho katika mchezo. Uamuzi uliotokea sisi tumekubaliana nao na tumekosa kombe, lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu. Timu yetu imepata nafasi ya pili, tumepata kitita, tumepata medali na tumepata mchezaji bora wa mechi, tuzo tumepata.
Tuzo mmepata.
Tumepata mchezaji bora Joshua Budo Mutale. Kwa hiyo wao acha wakate viuno tu, wanakatakata viuno kama alivyokata viuno katika mkataba wa Kagoma. Na nimeona wamewaiga Waarabu, kwa sababu Waarabu watu ambao wanapenda vijana kama laini laini na msuli wamevalishwa.
Wamevalishwa na msuli.
Wote waliokatakata viuno wamevaa msuli, kila mtu kaona. Na wananahisi wameambiwa wavae msuli bila chupi. Sasa leo unavaa msuli unakatakata kiuno unacheza cheza kama vile hadithi du yusira amal. Mwenyezi Mungu yani nasema wale sio riziki, kwa sababu kwa mtu ambaye una akili yako timamu huwezi kufanya vile vitu alivyofanya. Yaani sio kwamba usifurahi. Simba si tumekosa kombe, sisi tunafanya unasio kufurahi.
Naruhusiwa kufurahi.
Wameandaa sherehe na wamevaa misuli. Mtanzania gani asili yake msuli?
Hamna.
Mwarabu ndo asili yake msuli, na wamevalishwa misuli bila chupi ndani, na wamekata viuno. Tumeona sisi, mi video kila muda naiangalia kwa sababu inanitia ashki.
Inakutia?
Inanitia ashki. Yaani nasikia hamu kila ninapoona hali anakata na msuli, basi mimi nasikia hamu. Nimependa.
Anakufurahisha hali.
Natoa namba yangu anitumie.
Ali.
Anitumie ile video yake wakati anakatakata viuno hivi anashangilia na jezi ya mabasha wa Kiarabu, basi inshallah. Sisi tunaridhika.
Wamesema wanaenda na Zanzibar.
Ndio wamepangiwa hivyo vitu kwa sababu Mwarabu wagana dogo. Kuna wengine wamebaki kule Zanzibar, kwa hiyo wanawasubiri wakifika watu wao, alhamdulillah. Chakula cha Mwarabu. Sababu ukimwona mtu anamshobokea Mwarabu, basi huyo kuna shida.
Zile ni shobo zao wenyewe.
Mwarabu sio mtu mwema bwana hata kidogo. Ukae naye umevaa msuli ndani hauna kitu. Basi alhamdulillah waende Unguja. Na ile shughuli wameenda Waarabu kwa sababu wamewapa, wamejua hii mijitu mieusi haijielewi, wamewapa na wanakatakata viuno basi. Lakini sisi Simba tunazifurahia zile video tena sana, tena wazitume nyingi nyingi, hasa wazitume na wazitume hasa pale sehemu ambao wanaandaliwa kuvaa ile misuli, watume vyote, watume, kwa sababu wale yani wale wameandaliwa na wametengenezwa, basi watume kila kitu.
Mnazifurahia wanapoanza kuandaliwa kuvaa misuli.
Si Simba tunalizika.
Mnarizika.
Ila sisi tumechukua dola tulizochukua, sisi tumechukua medali, sisi tumechukua mchezaji bora wa mechi.
Wanasema nyie wagomvi.
Wa nini?
Nyie wagomvi.
Wa nini?
Mnawatoa wachezaji wa shabiki zao uwanjani, mnawapiga. Kwani wao Berkane?
Mechi ya Simba Sports Club tuliwaambia kabisa, kama unahitaji kuja, vaa nguo aina nyingine, sio jezi ya Yanga.
Vaa nguo
Nyingine sio jezi ya Yanga. Lakini wametuma watu wao, mtu kavaa kanzu ndani na jezi. Tukiona hapa tunajua kola hii jezi ya mwiko nyuma, tunavua tunaenda kutupa kule. Kwa hiyo kama wamemind na wao katika mechi zao za ovyo watoe watu. Si bana, si hatuna haja ya kuangalia mechi zao kwa sababu hazina mvuto.
Nyie
Mechi za sisi hatuna haja. Wewe unaona Simba anaenda kuangalia mechi zao, wewe waache waende, lakini wao wenyewe ndio shobo zao. Wamevaa
Kwa shobo zao zimewaponza.
yaani yule mtu ambaye kafanya shobo na ndio lile limemkuta. Yes.
Kwa hiyo zile shobo zile.
Shobo zao. Sasa tunaona Mwarabu mwenyewe kabeba kombe kaondoka. Wale wanashangilia wana nini pale? Wana medali au wana kombe? Wanakatakata viuno tu, wanaume wazima wanakatakata viuno, wamevaa misuli ile ndani haina kitu, wanatikisa matako. Watutia hashki tuwe na hamu. Hamu, tunapata hamu. Sababu kuna wengine wazuri, watamu watamu wazuri, watoto weupe, mtoto kama yule Ali mashaallah, na ule msuli alhamdulillah. Anakatakata kiuno, mtoto kashika sijui waini ile anakunywa sijui nini, anakatakata kiuno, siku tunalizika. Tunaomba watume zile video nyingi sisi tupate raha.
Watu wakienda mbali wakasema mashabiki wa Simba Sport Club wengi sana wanaumia kwa kile ambacho wanachokifanya wenyewe.
Simba tumefurahi kuchukua medali. Simba tumefurahi Budo Mutale kuwa mchezaji bora wa mechi.
Hivyo mmefurahi.
Simba tumefurahi kuchukua dola za kafu za fainali. Simba tumefurahi kucheza fainali ya pili katika shirikisho. Sawa? Mtu anafurahi kombe kabeba Berkane, huyo mwendazimu. Huo ndio ukweli.
Hayuko sawa.
Hayuko hamna mwenye akili timamu anafurahia kombe limeenda Morocco anafurahi, huyo sio sawa. Na hata mashabiki ambao wanaunga mkono nao hawako sawa. Huo ndio ukweli.
Yeah.
Haukatazi kufurahi. Unaandaa na sherehe, unavaa misuli ndani haina kitu, unakatakata kiuno mbele ya wanaume wenzio. Haya, mtu anakuoje haya? Unafurahia nini? Berkane kabeba kombe. Nini? Ule ni ushamba. Tuzungumze, yaani ule ni ushamba wa hali, ni ushamba wa hali ya juu. Tuseme tu ukweli. Lakini kwa sababu wenyewe ndio wameamua, hatuwakatazi. Ila si tuwaambie, tunazifurahia zile video zao za wanatokata viuno wakiwa na misuli ndani haina kitu. Watume nyingi tuzione.
Mzione.
Tena wazitume kuanzia tokea wako wanaandaliwa kuvaa ile misuli. Sababu msuli lazima uandaliwe kuvalishwa.
Na wenyewe sio asili yao.
Hilo sio asili yao. Kwa hiyo si tunataka ile misuli wakati yule alikuwa anawavalisha mpaka wanapambwa, wanatengenezwa vizuri, wametengenezewa kama ni waini wanywe, watoto walainike lainike, weusi wale ngozi ya koti, yani wakatakate viuno wachezecheze. Sie Simba tunalizika na tunasikia raha tukiwa na medali zetu. Umevaa medali yako kama vile Kapteni Zimbwe katulia hivi. Kavaa medali yake hapo anamuona Ali anakatakata viuno na msuli. Basi mashaallah Zimbwe analizika.
Anafurahi.
Ah, sana.
Kesho mna kibarua dhidi ya Singida Black Star kwenye uwanja wenu wa nyumbani wa KMC. Watu wanasema mnacheza na toto la mtu.
Kwanza tunashukuru Mwenyezi Mungu, wachezaji wetu wamerudi jana salama na tumewapokea kwa shangwe, na tuwaambie tu makamanda wetu hatuna deni na wao, na tuwaambie tu makamanda wetu kwao respect sana, na tunawapa saluti zote zote, saluti zote. Hatuwadai chochote kwenye mashindano yale, tunawadai kwenye ligi kuu na NBC, lakini kwenye mashindano yale tumemalizana na wao. Target yetu ilikuwa kujenga timu.
Mshamalizana nao.
Mwisho wa siku tumecheza finali. Tumepita zile Ndoto ambazo yani hata tulikuwa tumezisema za kujenga, leo tumeenda kucheza fainali na vijana medali wamevaa. Tuwaambie katika hili, mtu acheke mpaka achekee chini anapokalia. Hatucheke wakati anacheka. Unajua kucheka unacheka mdomoni, lakini kuna sehemu zingine unaweza ukacheka.
Ukweza
Wachekee hata kwenye matundu ya kukalia. Sisi roho zetu safi kabisa, tena nyeupe, hatuna pressure.
nyeupe.
Tena tunataka wawe wanacheka, tuwe tunawaona wale waliotucheka wale. Wawe wanapita mtaani, mtu kavaa msuli hauna chupi, anacheka huko sehemu za kukalia. Na sisi tunasikia raha tu, yani wao wakati wanacheka sisi tunasikia raha tu. Kwa hiyo niseme tu vijana si hatuwadai, ila tunawaambia vijana wetu tumebakiza mashindano mawili ya ndani, NBC pamoja na Federation ya shirikisho ya nyumbani. Mashindano yale kwetu kila mechi ni fainali, na sisi mashabiki tumeachana na habari za kombe la shirikisho kwa sababu habari zake zishaisha.
Kila mechi.
Tunawaachia wale wanaocheza na misuli ndani haina kitu. Sisi tunasupport timu yetu na tutawaunga mkono. Kesho tukutane KMC Complex katika uwanja wetu wa mauaji. Tunaenda kuliua toto lao kwa sababu tunasikia limefika hapa linakaribia wiki ya pili. Toto lao wamelitengeneza na wameamini mechi ya kesho kwetu ni ngumu, ila tuwaambie hatujatoka kiboya nyumbani.
Hamjatoka?
Hatujatoka kiboya nyumbani, tulijua kinachoendelea nyuma. Kwa hiyo kesho tukutane KMC Complex, tunalinyoa toto lao. Tukimaliza hapo tunaanza safari ya Manyara, tunacheza nusu finali, tunacheza finali na wale kwa sababu wameshatangulia magetoni.
Washatangulia?
Washatangulia magetoni. Kwa hiyo tunaenda Manyara, tunaenda kumnyoa toto lao tena, tunakutana finali. Na tuwaambie tena, tunawakumbusha tarehe 15 wanacheza tu vile.
Tarehe 15
tunacheza nao kwenye ligi vile vile, na hawana ubavu wa kuzuia wasije kucheza. Na kama wao kweli marijali wasije kwenye mechi ile.
Wasije mechi ya
Kama wao kweli marijali mashababi, basi wasije kwenye mechi ile.
Ila kwenye mechi ya Singida ndio itatoa taswira kama watakuja au la. Wanasubiria hii mechi.
Sisi hatuangalii mechi ya Singida. Mechi dhidi ya Mwiko Nyuma iko kwenye ratiba za ligi kuu, haijachezwa. Sawa, lazima mechi ichezwe. Wao si wanajifanya na ndo mashababi. Kama wao marijali na kweli mashababi, wasije kwenye mechi ile. Wakija wale basi wana ulakini na chembe chembe za design ya watu wa sehemu ya pili.
Upande wa pili.
Yaani wale hawa dada zetu wana chembe chembe na Wakija tarehe 15.
Wakija tarehe 15.
Wakija tarehe 15. So wanasema hawachezi ng'oo na wamesema hawaji, wako tayari. Wakija basi chembe chembe zao wote
Hivi hawana msimamo.
Wana machuchu.
Okay, shukrani jamani.
Nashukuru sana.